Mwanzo 41
15 hadi 16.
15 hadi 16. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. 16. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu akamwambia Farao. Farao aliambiwa kwa kuna kijana pale anaweza fasiri ndoto. Na si kweli, si ni Yusufu anaweza fasiri ndoto? Eh? Si alikuwa ni Yusufu anaweza fasiri ndoto? Akaambiwa, akasema nimesikia habari zako kijana, ya kwamba wewe ni mwepesi, unafahamu wa kufasiri ndoto. Lakini majibu ya Yusufu ni majibu ya kupendeza. Japo anatumika na Mungu, lakini majibu yake ukiangalia ni majibu ya kumtukuza Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema hiyo si kazi yangu mzee. That's not my job. Hiyo ni kazi ya Mungu. Na Mungu atakupea majibu ya Kwani Mungu alikuwa ataongea kutoka juu mbinguni?
amani.
Si alikuwa atatumia Yusufu? Lakini ona venye alimjibu huyu mfalme ya kwamba hiyo si kazi yangu. Mungu mwenyewe atakupea majibu ya amani. Hata kama Farao hamjui Mungu, lakini hapa si alinyenyekea jamaa? Ilibidi anyenyekee ili apate haya majibu ya amani. Na haikupitia, si Mungu aliongea kutoka juu mbinguni, ilipitia kwa Yusufu. Akamwambia unafaa ujitayarishe, hizi ishara ni mbaya. Inafaa ujitayarishe miaka 7 ya njaa na kuna miaka 7 ingine itakuwa wasi zaidi. So hii ya kwanza, kadri uko na chakula inafaa ujipange. Inafaa ujipange, weke chakula, ufanye mambo yako vizuri, ndio uangalie ile miaka 7 pale mbele. Na kweli Farao alipata amani. Kweli Farao alipata amani na akafanya hivyo. Na huyu kijana katika ule unyenyekevu wake tunaona alipata kutoka gerezani, na si kutoka tu, alienenda step hadi step hadi akawa waziri mkuu katika ile nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwanzo ni ule unyenyekevu alionyesha kule, maana angejibeba watu hawangeona ama wangemchukulia sababu yeye ni mbeba maono, lakini je, Mungu angemtazama vipi? Maana watu hawajui yale ya rohoni, wanajua huyu ni Festus bana, tukimwona Festus mambo yameisha, lakini hawajui kuna kitu kiko ndani yako kinakufanya wakuone jinsi wanavyokuona. Sasa wewe ni hekima yako na Mungu wako, lakini ukikosa hiyo fahamu, my friend, hautaenda, utarudi pale chini. Ukitaka hawa wanadamu ama ile jamii umesimamia kutukuze wewe, you will not prosper my friend, hautaenda mahali. Lakini kadri wanavyonyenyekea mbele zako, wewe onyeshe kwamba hii sifanyi bure, bali ni Mungu ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Yusufu akafika pale aliyefika, maana japo ilifika pale, lakini ikawa bado heshima kwa mfalme iko pale pale Farao, na akimfuata majibu yake ni yale yale, haendi nje, majibu yake bado yuko pale pale, connection yeye na yule mwenye anamtumia Mungu wake. Hakuna siku alijitukuza, ama kuna mara alijitukuza mwenyewe akasema oh my God, hii yote ni mimi ndo nafanya kila kitu. Anasema acha tuulize Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii wewe ni naongoza kundi la ombezi. Bochi kosekana kafikala kabisa. Hapo lazima, yani ukikosekana wewe, ana hilo. Venye siku hapo, hayo maombi hata friends. Mwambie wale wako tu mwenzako. Mwambie ukiwa na hiyo tabia wale wako. Mungu hakai na watu wenye kiburi. Mungu hakai na watu wenye kujibeba. Mungu anataka mtu mwenye anajishusha chini, ndio sasa azidi kufanya kazi ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa hii makanisa yamechafuka. Makanisa ni mengi, lakini ukiuliza watumishi watakwambia yale yenye nafanya kazi ya kweli, kazi ya Mungu, Mungu wa kweli, Mungu aishie, ni kidogo sana. Mengi yamekuwa ni sarakasi, biashara, maana wanataka waonekane kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mimi huwa napenda kusema, ama mchungaji, hata si mimi mchungaji, napenda kusema wakati wote ukuwe mtu wa maombi. Japo unapoingia mahali hivi, hata kama si kanisa yako, lakini ukiwa mtu wa maombi utajua hii kanisa inaenda wapi. Utajua hapa mahali nimeingia si mahali kwa sawa. Lakini kama unafuata miujiza, utapata miujiza hata kwa waganga iko. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unapozidi kunyenyekea kwa Mungu, japo unapoingia mahali ambapo si pa sawa, Mungu atakwambia oh my son ama my daughter, hapo unapoelekea Mungu mwenyewe. Lakini pako jinyenyekeze kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mmoja mama yetu leo hayuko, alisema kuna mtumishi mahali aliitwa, mapastors wanaitwa, kafikia zamu yake. Ah, Pastor Samuel, Pastor Samuel. Angalia, kumbe jina anaitiwa, yani haimridhishi ama si jina, anasema kiwango yake si hiyo jina, hafai kuitwa pastor. Jina la Bwana libarikiwe. Title itakupeleka wapi? Title anataka aitwe bishop. Oh, Bishop Samuel ndo sasa ainuke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Karibuni tutakuwa na ordination, baba yetu atakuwa anapanda ngazi, lakini na imani kupanda kwake juu ndivyo atazidi kunyenyekea mbele za Mungu, na Mungu azidi kufanya kazi ndani yake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata alisema, aliweka tu wazi ya kwamba japo ni japo kupakwa mafuta mbele yenu, ukienda kuniita pastor bado hujakosea. Jina la Bwana libarikiwe. Title will not take you anywhere. Mungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone Luka hapo 18, 18 to 19.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? 19. Yesu akamwambia, mbone unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Yesu akamwambia, akamuuliza, mbona unaniita mwema? Na nikiangalia Yesu si bado ni Mungu tu, lakini akamuuliza mbona unaniita mwema? Yaani Yesu na Mungu, oh. Yesu na Mungu, yaani hakuna gap, lakini bado anauliza mbona unaniita mwema? Huyu ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona unaniita mwema? Na mwema ni mmoja tu, naye ni nani? Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu. Yaani amekataa ile sifa ama ile title amepewa. Anasema mbona uniite mwema na mwema ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halo lao lero iwe mwema bomzi. Umepeleka tu 50 kg za mchele hapo. Basi itakuwa kazi. Boma zima litajua kuwa basi hapa mzee Jeff amekuja na kilo 100 za mchele. Maana utatembea. Singekuwa mimi hiyo shughuli yani. Kilo 100 za mchele. Lakini Yesu anasema kwa nini uniite mwema? Kwa nini uniite mwema? Na mwema ni Mungu peke yake. Si kwamba nakuvunja moyo japo umesimama kivipi huko, lakini nataka ule ufahamu ya kwamba Mungu azidi kuwa ndani yako na azidi kukuinua, azidi kufanya kazi ndani yako. Ni lazima ushuke chini. Watu wanapokutukuza, okay, pokea yale matukuzo, lakini wewe rudi chini, umwambie Mungu, onekana wewe. Usijaribu kublock ile, usijaribu kuweka barrier kati ya wewe na Mungu wako, ya kwamba zile praise zinakuja kwako, sasa mimi nimetosha. Huyu Yesu umemweka hapo nyuma, my friend, hakuna mahali unaenda. Maana akitoka tabaki debe tupu. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutachukua muda sana, maana Matthew 3:13 to 15.
Haya, mstari ule wa 13 unasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona Yesu alipofika pale akitaka kubatizwa, lakini yule mbatizaji akawa anakana, anasema, imenipasa mimi nibatizwe na wewe. Yesu akamwambia kubali kwa sasa, maana imetupasa twende. Akamwambia kubali, maana imetupasa twende namna hiyo kama ilivyoagizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiangalia Yesu na Yohana, nani alikuwa juu kushinda mwenzake?
Yesu bila shaka.
Lakini anamwambia kubali, maana imetupasa twende namna hiyo. Najaribu kusema nini hapa katika ile fundisho la hii neno letu la leo, ya kwamba japo wewe ni mkuu ama japo wewe ndio kiongozi, lakini wakati mwingine inafaa twende na taratibu kadri zilivyopangwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unapofika mahali na kuona kwamba hapa ratiba imepangwa na imeenda namna hii, ni lazima wewe nao ufuate ile cheni ya wenzako. Usio wewe ndio umechelewa, tena wewe ndio unasema mimi ndio nitaendesha hii ratiba, maana mimi ndio first born kwa hii boma. So na wakati watu wamepanga ratiba wakaona kweli huyu Kristo anatosha, hata kama huyu ni third born ama ni last born. Ah, wamenidharau hawa, wamenidharau hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akaangalia title yake ya kwamba mimi, akamwambia twende namna hiyo, endelea, endelea, nibatize pia mimi. Na akakubali ili lile andiko litimie, yale maneno yatimie. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu alikuwa mkuu, yeye na Yohana, yeye ndo alikuwa anafaa sasa huyu basi ndo awe, lakini akamwambia hapana, wewe ndo mbatizaji na nimekuja kwako pia mimi unifanye kama vile uliofanya wale wenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inaonyesha ile unyenyekevu wa mtu na ile unyenyekevu wa mtu kati ya yeye na Mungu wake. Na ndiposa mtu kama huyu hutamwona wakati wote akiwa ni mtu wa kujibeba, japo anatumika, japo kuna huduma ndani yake, lakini hutamwona siku hata moja akisema oh, singekuwa mimi hii kanisa haingefika mahali kwenye iko, kama mtumishi wetu hapo. Na ndio maana hii kazi haifanyi peke yake, anataka hata pia wewe ukuje uhudumu, pia wewe ukuje uchangie hapa. Wakati mwingi watu wengi especially wachungaji wengi wao wanakufa mapema sababu ya watu kuwaabudu. Mtu anakosa kuelewa kwamba Pastor Ben huyu ni mwanadamu wa kawaida, lakini kuna kitu iko ndani yake, Mungu yuko ndani yake. Sasa anakosa kuona yule Mungu ndani yake, anaabudu Pastor Ben. Na huwa anafundisha kila wakati, ukija hapo usiniangalie mimi, umekuja kwa Mungu, mimi ni chombo natumika, lakini wewe utaenda mahali upewe kalamu imechorwa sura hapo ya mtu, naambia hii ndio tumie kwa mtihani utapita. Sasa imekuwa sasa Mungu sasa ni huyo mtu ndio utamwabudu, si Mungu tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakaa kila wakati ni mtu wa kunyenyekea kwa mtu, unanyenyekea kwa mtu, umesahau kuwa yule mtu anatumika na Mungu. Kukosa fahamu ya kwamba yule mtumishi wa Mungu siri bado anaendelea kumuua. Maana wale wachungaji sasa ndio wamebebwa hali ya kuwa sasa Mungu hawapendi namna hiyo. Anataka yeye aonekane yeye. Wakati mtumishi unakuja kwake na kuambia acha tuende tumtafute Mungu, unaona huyu mtumishi sasa si aniombee tu. Unakwambia ngoja mtafute Mungu, maana si yeye anafanya kazi akiwa yeye peke yake kimwili, bali Mungu ndani yake. Acha aulize Mungu. Lakini wewe unataka miujiza, ndio pale utaenda unaambiwa lete kondoo, naenda pale unaambiwa lete 50,000, hakuna kitu. Maana yule mtumishi amejibeba, sasa mimi ndo Mungu. Yule roho wa Mungu hayuko tena ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ujapokuwa wewe ni breadwinner pale kwa nyumba, pale kwa familia, lakini kuwa na sauti na wenzako. 1 Peter 5, 5 to 6.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. 6. Basi mnyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema tuwe wanyenyekevu mbele zake ili tupate kuinuliwa kwa wakati wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unyenyekevu ni kitu kidogo sana, lakini ujapoenda kuelewa maana ya unyenyekevu, ndio maana unapata wengine wanakuja wanalia mbele za Mungu, wanapiga magoti. Si kwamba wamepungukiwa na akili, bali wametambua kwamba huu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ujaponyenyekea na kupiga magoti, yeye ndio anazidi kukuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, ujumbe wa leo ni kwamba tu unyenyekee, Mungu aonekane ndani yako. Kiburi, majivuno, kujigamba kwa kazi ya Mungu haitakupeleka mahali. Nyenyekea kwa Mungu na Mungu adhihirike ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe.